All the time.
And all the time.
God is.
Salimiane hapa juu. Bwana asifiwe. Asante sana. Nimekuja kuomboleza who was an engineer of laughter. Huyu kijana ni kijana ambaye alituchekesha mitandaoni, and it is good to know that long after his death we have something to laugh about and something to keep us alive. So I come to say bye to a guy who held us together, na ndio sababu niko hapa. Father, a few challenges has been thrown my way. Hiyo mambo yote tumesema hapa serikali inafaa kufanya ya content creators ni mimi ambaye nimesimamia. Na jambo hawa content creators wana face ni vile ambavyo watapata pesa kwa ile content ambayo wamecreate. Jambo la kwanza ni monetization, which has been done kwa platform zote isipokuwa TikTok, ile ambayo bado tunaongea nao ili kuhakikisha kwamba kuna monetization. Facebook, tangu tuchukue ofisi, Facebook wamekubali, na sasa Facebook inapeana pesa kwa ile content ambayo unaweka. Na yule ambaye sidhani hawa content creators wako na one term, content creators is a lifetime. Kwa hivyo hawa content creators, kwa hiyo mambo ya Facebook, ule ambaye bado Facebook yake haijakuwa sawa, kuna email address creatives@president.go.ke, tuma pale na tutahakikisha kwamba Facebook yako imeanza kupata content monetization. Jambo la pili, ile DST tax ambayo ni Digital Services Tax tumeshaitoa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatoa content hawaface ile DST. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumefanya wakati mko hai. Hapo hapo tumepeana challenge na tumepatia Kabugi hapa asimamie tufanye mkutano. You need to create your own circle ambayo tutasupport au ambao wana support pande nyingine, na sisi wote tuweke pesa kwa ile Digital Creative Circle ili tuhakikishe kwamba mko na pesa ambayo mnatumia kwa sasa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali. Tusikilizane.
Sawa. Hiyo ni sawa.
Tumepea wale wengine nafasi waongee. Tumsikilize.
Hiyo ni sawa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni. Kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, kuna Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali. Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe, na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo ili nimpatie kazi.
Wow, thank you. Thank you.
Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo, na hiyo si story, atapata kazi kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na waweke, na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content come and help us to also do the same.
Amen.
We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pockets. God bless you and keep you.
Asante mheshimiwa.
Thank you.
Asante, asante.
Asante, asante sana. Rĩu nĩ ũguo, rĩu nĩ niĩ, nĩ ũguo, rĩu nĩ MC ũraria.
Leo huo leo horerai, horerai.
Asante.
Sio.